Kwa muono wangu mimi kuhusu wachezaji wa kigeni kupunguzwa, naona si sawa. Kwa sababu gani? Wachezaji wa Kitanzania mara nyingi wanapenda kubweteka endapo wakipata yani unafuu kidogo wakiingia Simba na Yanga, yani wanajisahau kwamba hii ligi ni marathon, kwamba ukifanya vizuri zaidi ni kwamba kiwango chako unaweza zidi kwenda tofauti na vile ulivyopo Tanzania. Kwa sababu gani? Walio wengi wanapenda sana kubweteka kuingia Simba na Yanga, ila hawabweteki kwenda kutafuta nje kama wenzao wanapotoka nje kuja Tanzania. Kwa hiyo nafika kipindi wakisema wapunguze sana sana, kazi bure tu, haitakuwa ligi tena. Kwa sababu gani? Nafika kipindi wachezaji wa kibongo ili waone kwamba sisi kinachokifanya ni nini, ni lazima upate mgeni. Umeona, ili mgeni aje amchallenge mwenyeji. Sababu nafikia kipindi mwenyeji unakuta ni mzuri, lakini hachezi mpira anaotaka yeye, ya anacheza anapotaka kwamba kimapenzi, kwamba mimi hapa nikiingia Simba nikiingia Yanga safi, unaona, ni mali nipate maisha mazuri. Kwa hiyo najua nachotakiwa kwamba tu ibakie vile vile 12 wachezaji wa kigeni ili tupate challenge.
Lakini mashabiki ninyi au wadau wa soka hao hao mlikuwa mkizungumzia kwamba wachezaji wa kigeni ni wengi zaidi, la japokuwa TFF ilikuwa inaongeza kutoka 7 kwenda 9 mpaka 12. Sasa hivi mjadala umekuja tena upunguze, ni kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni wapungue. Sasa msimamo unakuwa uko wapi? Au ni kwamba mmebadilika kulingana na nyakati na mambo ambayo mnayaona?
Kuja kuangalia ni kweli, kwa sababu TFF wanaposema hivyo kwamba wapunguze kupitia nini, kwamba timu ya taifa na muda mwingine tunakosa. Kwa sababu gani? Tunaoanzisha kwenye vikosi vyetu vya Simba na Yanga ni wa kigeni zaidi, hata wa nyumbani nakuwa ni wachache, na ndio maana tujaja kuangalia katika mazingira ya kimpira, hata timu ya taifa tunakosa. Ndio maana fika kipindi mtu unapata wazo la, lakini sasa je, mchezaji wa kigeni ili akae benchi ni lazima mzawa ufanye kazi. Umeona, na ndio maana mwalimu anaenda na performance ya mchezaji, haendi performance ni mradi tu kwa sababu ni mzao ucheze. Hapana, mwalimu anaangalia performance ya mchezaji kwamba huyu ni mgeni anafanya vizuri, lazima mwanzishe, kwa sababu wa nyumbani wewe unacheza unavyotaka wewe, kwa sababu umeshaingia Simba na Yanga, kwamba anakuta ni ngumu. Na ndio maana pia kipindi kwetu tunalalamika timu ya taifa na kuta mda hatupati wachezaji, lakini je, mchezaji wewe wa nyumbani unachokifanya ni kitu gani? Kwa sababu mgeni anakuja anaonyesha kiwango ambacho anafika kipindi anakupita wewe, anakuja ndo anauzwa. Sasa wewe wa nyumbani anafika kipindi kiwango ulichokuwa nacho kutoka mwanzo ndio hicho hicho, upandi wala hushuki. Sasa nafika kipindi, ndio maana nafika kipindi yani mwalimu hawezi kuja kuanzisha isipokuwa na sababu. Kwa sababu gani? Kiwango chako kipo chini.
Mimi ninachokizungumzia ni kwamba wachezaji wasipunguzwe wa kigeni, waendelee kubaki kama walivyo, kwa sababu tumeshaleta wachezaji wa kigeni. Tulianza na wachezaji wachache mpaka sasa wamefika wachezaji wengi, na bado wachezaji wetu wa ndani bado hawajifunzi kutoka kwa wachezaji wa kigeni. Watu wanachohitaji ni burudani, na ishu kubwa iliyokuwepo, swala la mpira ni biashara, na kama swala la mpira ni biashara, maana yake ni kwamba watu wanachotaka ni kukuza biashara na serikali inapata kodi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo swala hilo la kusema kwamba wachezaji wa ndani watakuwa wanashuka kiwango, hatakuwa na wachezaji ambao wa ndani ambao wa kuweza kucheza mechi za kimataifa, hilo swala ni gumu. Kila mchezaji ana kipaji chake. Kama ni swala la kipaji kwa wachezaji wetu wazawa, maana yake sisi tumeshazalisha vipaji za wachezaji wa wazawa, wapo ambao wanacheza nje ingawa ni wachache. Kwa hiyo hivyo hivyo watakiwa wachezaji wetu wa ndani wajifunze kwa wachezaji wageni. Lakini issue iliyokuwepo kubwa ni kwamba Watanzania sisi tuna tabia ya kuridhika mapema. Yaani mtu ukipata kidogo unakiona hicho hicho kinakufaa, sio kwamba unataka uongeze kikubwa zaidi. Ndio shida iliyokuwepo. Kwa hiyo tukisema kwamba wachezaji wa kigeni wasiongezwe, wapunguzwe, kwa kweli hilo itakuwa ni kuua soka kiujumla, kwa sababu hili soka ni biashara na watu wanataka furaha, na ndio maana unaona hata wachezaji wa kigeni wanapokuja kwenye timu, baadhi ya timu watu wanafanya kufanyaje? Wanafanya kuwagombea. Anatoka Simba anaenda Yanga, anatoka Yanga anakuja Simba. Watu wanavutana kwa sababu mchezaji ni mzuri, lakini kama wachezaji wa kwetu wazawa wangekuwa wanakuwa na nani na fursa kama hizo kwa wenzetu ambazo wanazifanya na wivu wa maendeleo, maana yake sisi tungekuwa na wachezaji wazawa ambao ni wazuri ambao wangeweza kuwazidi hata wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo hata wachezaji wa kigeni wanapocheza kwa kuvutwa na baadhi ya timu wenyewe kwao inawapa furaha, lakini wa kwetu sisi wanaridhika mapema. Mtu akipata mshahara milioni 2 milioni 3 yeye anaona sawa. Tuna mchezaji hapa Samatta, ni mchezaji wa ndani, lakini amefanya vizuri, ameenda timu tofauti tofauti, umeona, na mpaka sasa hivi ametangaza Tanzania. Ni kwa nini wengine wasijifunze kutoka kwake? Ashraf Samatta, Msuva, Ametoka hapa kwetu, anacheza nje. Wapo mpaka sasa hivi bado wanahitaji wachezaji wa kutoka Tanzania ambao wenye uwezo. Kuna dogo mmoja anaitwa Kevin John. Bwana mdogo tu Mbappe.
Mbappe.
Hajacheza hapa kwetu, ameenda moja kwa moja kuchezea nje. Sasa na wengine wanatakiwa kujifunza kulingana na nini na biashara, wajue kwamba hii ni biashara ambayo ina zao kubwa sana hata kwa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo swala la kupunguzwa wachezaji wa nje liachwe kama lilivyo, wasipunguzwe, waendelee kuwepo kwa sababu hii ni biashara. Wachezaji wetu wanatakiwa kujifunza kwa wachezaji wa kigeni na wajue kwamba hii ni biashara, wawe na wivu wa maendeleo. Hilo ndio swala kubwa la kuzingatia.